Ambayo mmekuwa mkiyaona yakizunguka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimekuwa nikipata simu nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, ndugu jamaa na marafiki, wakiniuliza kunaendelea nini au kumetokea nini hapa Mwanza. Sasa kwa kuwa siwezi kumjibu kila mtu mmoja mmoja, nimefikiri ni vizuri, mwanzo nilifikiri ni ingetosha baada ya ofisi yangu kuwa imetoa tamko au press release, lakini nafikiri ni vizuri nikafafanua machache kuhusiana na kadhia ambayo mnaiona ikizunguka hapo jana. Ndugu wanahabari, jana nilikuwa kwenye ziara ya kikazi wilaya ya Misungwi na wilaya ya Kwimba. Nimefika hapa mjini muda kama saa 10. Nikaingia ofisini. Nikiwa hapa ofisini saa 10 kama na nusu nilipigiwa simu na mmoja kati ya vijana wa Pamba Jiji ambaye ni mhasibu wa Pamba Jiji, anaitwa Regan, akiniomba, mkuu, tunaomba utusaidie. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akasema sisi tuko hapa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, na kwa bahati mbaya timu ya Simba imeingia hapa kama kanuni inavyoelekeza. Sasa milango yote imefungwa hapa CCM Kirumba na makomando wa Simba wametukamata, wanataka kutupiga na kutujeruhi. Kwa hiyo tumekimbilia kwenye vyumba juu vya VIP, na hivyo makomando hao sasa wanavunja madirisha, vioo, lakini pia sasa wako kwenye attempt ya kuvunja mlango. Wakifanikiwa maana yake watatupiga na wanaweza wakatujeruhi. Kwa hiyo mkuu, tunaomba msaada wa jeshi la polisi. Sasa mimi nilifikiri kwamba nikiwaagiza tu polisi wakaenda eneo la tukio bila mwenyewe kwenda kuangalia, baadaye inaweza ikaleta commotions kubwa endapo polisi watatekeleza majukumu yao bila uweledi. Kwa hiyo nikafikiri ni vizuri niwepo nione tatizo ni nini, lakini pia nitumie busara kuzungumza na viongozi wa Simba wawaachie wale vijana, wawakabidhi kwa jeshi la polisi ili waweze, kama wana kesi nao waende polisi. Kwa hiyo mimi nikatoka na dereva wangu, na nilikuwa peke yangu tu mimi na dereva. Tumefika pale, geti la uwanja wa CCM Kirumba limefungwa na kukawa na washabiki wa Simba pale, tunataniana kwa muda mfupi. Nikawaomba yule mlinzi aniitie kiongozi. Mimi sikuwa na nia ya kwenda uwanjani wala sikuwa na nia ya kwenda kuangalia mazoezi ya Simba, kwa sababu mimi ni mgeni rasmi wa mchezo wa Simba siku ya leo. Kwa hiyo ninakwenda uwanjani kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu zipi? Kilichonipeleka ni kazi yangu. Kwa hiyo yule mlinzi akagoma kufungua mlango. Alipogoma kufungua mlango, hata tu kutoka ili tumueleze dhamira yetu ni nini. Kwa hiyo tukalazimika kumtafuta meneja wa uwanja ili aje awashawishi wale viongozi wa Simba walioko ndani, mmojawapo atoke nje ili tumueleze kwa nini tuko pale. Wale viongozi wakagoma pia kumsikiliza meneja wa uwanja. Nakumbuka ndani ya uwanja pia kulikuwa na mameneja wawili wasaidizi. Tukawapigia simu kwamba wawazungumze na viongozi wa Simba watoke nje wasikilize hoja iliyopo ili kurescue ile situation ya wale vijana ambao wamekuwa withhold ndani ya ukumbi. Kwa hivyo wale pia wakawazuia, wale makomando wa Simba wakawazuia hao mameneja wasaidizi wa uwanja. Kwa hiyo jitihada za meneja zikagonga ukuta na jitihada zangu zikagonga ukuta. Sisi hatukuingia ndani ya uwanja kwa sababu mlango ulifungwa na hatukulazimisha ufunguliwe. Tungeweza kutumia nguvu, lakini tuliona si busara kwa sababu timu ya Simba ilikuwa inafanya mazoezi na ni mazoezi ya kikanuni. Na mimi nilijua kwamba endapo nitaingia ndani ya uwanja wakati timu ya Simba inafanya mazoezi, wangenituhumu kwamba nimeharibu mazoezi yao. Kwa hiyo sikutaka kuingia ndani ya uwanja, badala yake tuliwaacha wamemaliza mazoezi. Walipokamilisha mazoezi yao, na Ahmed Ally kama ni mkweli aseme kama ninachokisema ni cha uongo. Walipokamilisha mazoezi yao, tukamwomba meneja achukue extra key, akaenda akafungua mlango wa uani ambao ni mlango wa dharura. Polisi mmoja asiye na uniform akaenda akawatoa wale vijana watatu wa Pamba akawakabidhi kwenye mikono ya jeshi la polisi.
Baada ya hapo vijana wale wakachukuliwa kuelekea polisi. Lakini kwa sababu kulikuwa kumeripotiwa uvunjaji wa madirisha ya vioo vya VIP, kwa hiyo polisi wakamkamata komando mmoja wa Simba ambaye alihusika na uvunjaji. Na klipu za huyo kijana akiwa anavunja hayo madirisha ziko hapa, nimeletewa. Kwa hiyo akakamatwa. Katika hatua za ukamataji, tena ukamataji salama tu, kaomba yule kijana, bwana twende ukatueleze kwa nini umefanya hivi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Simba wakataka kumzuia yule kijana asikamatwe, lakini hilo halikuwezekana. Kwa hiyo yule kijana komando wa Simba akakamatwa, wakaenda polisi. Kwa hiyo wale vijana wa Pamba waliokutwa mle uwanjani wameenda polisi na yule kijana akaenda polisi. Nikiwa pale, baada ya jitihada zangu za kuwaomba viongozi wa Simba watoke nje kushindwa, mimi nilimpigia simu Try Again, mwenyekiti wa Simba, hakupokea simu. Nikampigia simu Murtaza Mangungu nikiwaomba tu kwamba zungumza na viongozi wawaachie wale vijana, kwa sababu kitendo cha kuwahold wale vijana na kuwa threaten sio kitendo cha kisheria, kinavunja amani. Badala yake wawakabidhi, kwa sababu polisi tayari wameshafika, wawakabidhi vijana hao kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo Mangungu hakupokea simu. Sasa baadaye, baada ya kuwa vijana hao wamepelekwa polisi, mheshimiwa mwenyekiti wa Simba Try Again akanipigia akiniuliza, nimeona call yako. Nikamwambia tatizo ambalo limetokea na namna tulivyolishughulikia. Yeye akanishauri kwamba anafikiri kwa sababu haya ni mambo ya michezo, wale vijana wa Pamba waliokamatwa na hata yule kijana wa Simba aliyevunja vioo adhaminiwe, tathmini ifanyike, kama kuna uharibifu umetokea, wao klabu ya Simba wanaweza wakareplace uharibifu huo. Kwa hiyo tukakubaliana. Kwa hiyo yule kijana akadhaminiwa, yule komando wa Simba, na wale vijana wengine kwa ridhaa ya mwenyekiti Try Again, na wenyewe wakaandika maelezo yao polisi na wakaweza kuachiwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Sasa nimesikitishwa na taarifa ambayo klabu ya Simba kupitia msemaji wake Ahmed Ally ameitoa. Taarifa hiyo inasema hivi: viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja baada ya mazoezi. Mimi sio kiongozi wa Pamba. Kwa hiyo swala hili la viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja mimi siwezi kuhusika nalo na sikuwepo kama nilivyosema. Kwa hiyo swala hili silifahamu, lakini ninaamini ndio msingi wa wao kuwafungia hawa vijana pale juu ya uwanja. Kwa hiyo muda mfupi baadaye, wakati mazoezi yanaendelea, RC aliingia uwanjani na jeshi la polisi. Ahmed Ally atoe clip inayomuonyesha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akiwa anaingia uwanjani kuangalia au kufanya shughuli zozote za kiserikali ndani ya uwanja wa CCM Kirumba wakati Simba wanafanya mazoezi. Akitoa klipu hiyo, mimi nitawajibika kwa namna yote ile, niko tayari kwa hilo, kwa sababu ninafahamu ni uongo, ni uzushi, ni upotoshaji. Sasa kama nilivyosema, mashabiki wa Simba walikuwepo zaidi ya 100 nje ya uwanja, na mimi nilikaa nao pale nje ya uwanja, wala sikuingia uwanjani. Mazoezi yalipoisha, halafu ninaingiaje uwanjani wakati mlango umefungwa na funguo wanazo wao? Na hata ile VIP ambao wameenda kuwatoa wale vijana, huwezi kuingia ukafika uwanjani, ni lazima ufunguliwe mlango na mtu ambaye yuko ndani. Kwa hiyo kitendo cha Ahmed Ally kuupotosha umma kwamba mkuu wa mkoa na polisi wenye silaha waliingia uwanjani wakati Simba wanafanya mazoezi ni kitendo ambacho kinalenga kunidhihaki, kunichafua na kunivunjia heshima yangu. Ni kitendo ambacho hakikubaliki. Lakini anasema jeshi la polisi liliwakamata Patrick na Matola. Kama Ahmed Ally ni mkweli, atueleze walipokamatwa walipelekwa kituo gani? Mimi si waandishi, kamuulizeni walikamatwa saa ngapi, walipelekwa kituo gani na walitoa maelezo gani huko polisi walikopelekwa. Na mimi nilikuwepo eneo la tukio, hakuna kiongozi wa Simba yoyote aliyekamatwa wala kubugudhiwa. Na mimi Matola ni rafiki yangu, hata Patrick Rweyemamu hata aliponiona mimi nikiwa pale, Patrick alikuja kwangu akasema, mzee wewe unanijua? Nikamwambia na wewe nakufahamu.
We ni kiongozi wa Simba. Lakini pia polisi wanakamataje mtu ambaye hana hatia? Aliyekamatwa ni komando aliyefanya uvunjifu wa amani. Amevunja madirisha na ushahidi upo. Amevunja milango na alikuwa anataka kuwachomoa wale vijana. Lakini kama wao walikuwa na nia njema, baada ya kuwa polisi wamefika, kwa nini wasitoe ushirikiano wa kuwachukua hao watu ambao wameng'ang'ania kwenye uwanja ili wao na polisi waende kutoa maelezo huko kwenye jeshi la polisi? Kwa nini walitaka kuchukua sheria mikononi? Serikali haiwezi kukubali wala kuruhusu mtu yoyote kuchukua sheria mikononi, akiwa komando wa Yanga, wa Simba, wa Azam. Hiyo sio kitu ambacho kinakubalika na kinaruhusika. Lakini kwenye statement anasema iweje mkuu wa mkoa ahusike kuvunja amani wakati vyombo vya usalama vipo, vyombo vya dola vipo. Sasa mkuu wa mkoa amevunjaje amani? Kitendo cha mkuu wa mkoa kusimamia polisi kuwatoa wale vijana na kuwakabidhi kwenye jeshi la polisi ni kitendo cha kuvunja amani. Kama nilivyosema, sikuingia uwanjani wala sikuona mazoezi wala sijui hata Simba walivaa jezi gani. Ninahatarishaje amani? Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu, kilichonipeleka ni kuangalia usalama wa wale waliolalamika. Je, endapo wale waliolalamika wangejeruhiwa na wakasema kwamba tulitoa taarifa serikalini, lakini uongozi wa serikali ulipuuza, leo tunaona watu wamejeruhiwa au wameuawa, nani angelaumiwa? Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu, na hizi propaganda ambazo zimetengenezwa ninaamini zina lengo tu la kuwatoa watu katika mchezo wa mpira wa miguu ambao utatarajiwa kufanyika leo saa 10. Mimi ninawataka washabiki, wanachama wa Simba kwanza waelewe mimi si kiongozi mwenye attitude na behavior hiyo ambayo imeandikwa na Ahmed Ally katika taarifa yake. Mimi nimekuwa mlezi na mwanzilishi wa tawi la Simba Nkasi. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara, pale Simba walipata ajali mbaya sana, nilikwenda mimi kuwasaidia na kuwaokoa. Wakati huo ninafanya hayo, mbona hawanihoji? Ninafanya hayo kwa capacity gani? Kwa hiyo kitendo cha kwenda uwanjani na kwenda kuwatoa wale ambao wamekuwa withhold hapa matawi ya Simba ya mkoa ya Mwanza kwenye Simba Day, mimi nimetoa fedha nyingi kuwasaidia wao kwenda Dar es Salaam kwenye Simba Day. Nimeyafanya hayo katika capacity gani? Kwa hiyo mimi ni kiongozi, ni mlezi wa timu zote, lakini pia ni mlezi wa washabiki wa magrupu yote. Sasa nasema hivi kwa sababu Ahmed Ally katika taarifa yake anasema mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mlezi wa Pamba na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Sasa mimi najiuliza swali, hata nyinyi waandishi, hakuna shabiki wa Simba na Yanga miongoni mwa waandishi? Je, mnapoandika taarifa zenu mnaandika kwa kuzingatia uweledi au mnazingatia matakwa ya klabu zenu? Unaandika kutokana na uweledi, professionalism. Na mimi mkuu wa mkoa ni binadamu kama binadamu wengine, ninaweza kuwa mshabiki wa jambo, wa muziki, wa mpira, na wala sio dhambi nikiwa mshabiki. Lakini nataka niwaulize waandishi, katika hii nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi ambao ni washabiki wa Yanga ni Saidi Mtanda peke yake? Lakini je, hakuna viongozi ambao ni washabiki wa Simba? Pale Dar es Salaam Simba waliwahi kumtangaza mlezi ambaye ni mkuu wa mkoa. Kwa kumtangaza huyo mlezi, inamuondolea mamlaka yake ya ukuu wa mkoa, inamuondolea haki na wajibu wake kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, linapotokeza jambo kwenye klabu ya Jangwani asiweze kuwajibika. Kwa hivyo ninawataka Watanzania, ninawataka wana Mwanza kwanza kutulia, na wanapopokea taarifa hizi kuzipima pande zote mbili ili kuona ukweli uko wapi. Unapopokea taarifa na kuanza kutukana bila kusikiliza upande wa pili ni kumkosea haki mtu mwingine. Kwa hiyo mimi waandishi ninawashukuruni, ninaendelea kusema sina tatizo na Simba, sina kinyongo na Simba.